Na mtazamaji wa Cawabe Media, karibu kwenye Mbelenge Mbelenge za kimichezo. Mbele yako ni mchambuzi wa masuala ya kabumbu ndani na nje ya mipaka ya Tanzania, Hamis Kabwe. Leo naenda kuzungumzia, kuangazia mambo mbalimbali ya kisoka juu ya Simba Sport Club na Lenki na pia Azam FC wana lamba lamba Feisal Salum, kuna kitu kimezuka tena. Kabwe, asalamu alaikum.
Wa salam Sheikh. Kwema?
Kwema sio?
Upo mufti?
Nipo. Yaumul Juma.
Ah, naam Sheikh, alhamdulillah, Mungu anajalia kheri.
Mungu awasaidie.
Ah, Mungu anajalia kheri kaka.
Tuanze hapa Kabwe kwenye issue ya Simba Sport Club kupanda lenki. Watu wengi wamekuwa wanataka ufafanuzi. Simba kaingia nusu finali kapanda lenki mpaka nafasi ya 4 hivi sasa ninavyoongea. Pengine ufafanuzi wa hii Simba amepandaje lenki?
Simba ilikuwa ni lazima apande ranking kwa sababu ya kile ambacho alichokifanya kwa miaka hii mitano iliyopita. Simula vizuri. Kwenye miaka mitano iliyopita Simba Sports Club amefika robo finali ya CAF Champions League, si ndio? Amefika pia nusu finali sasa hivi ya CAF Confederation Cup. Kwa kulikuwa kuna namna lazima aongeze alama. Alafu ni watu gani ambao alikuwa anashindana nao kupanda kwenye hizo ranking? Ni kwa mfano nikiangalia mimi hapa, watu ambao wanashindana nao Simba ni Wydad Casablanca, RS Berkane, Zamalek pamoja na Pyramids.
Ndio kwa shida nao Simba hao.
Hawa ndio watu ambao walikuwa wanakimbizana nao kwenye kupanda nini? Kwenye kupanda ranking. Simula vizuri.
Yeah.
Kwa ina maana kama Simba angetoka kwenye hatua ya nusu finali, tungepiga kwa miaka hii mitano. Kwa miaka hii mitano Simba kakusanya alama ngapi? Simula vizuri eh?
Nimekuelewa vizuri Kabwe.
Kuanzia kwenye klabu bingwa ambapo unachukua alama 3 mpaka kuja kwenye Confederation Cup ambapo unachukua alama 2.
Alama 2
Simula vizuri, alafu unazidisha kwa miaka hii mitano.
ya Simba aliyofanya vizuri.
Kwa miaka hii mitano Simba kashiriki mara ngapi, kafika mara ngapi kwenye hatua robo finali? Umeelewa vizuri eh? Kwenye hatua nusu finali, kwa sababu kwenye hatua nusu finali alama zinapanda mpaka 3 kwenye Confederation Cup. Umeelewa vizuri?
Nimekuelewa vizuri.
Ukifika mpaka kwenye hatua ya finali moja kwa moja zinapanda zaidi mpaka 5. Alafu unazidisha kwa miaka hii mitano.
Kwa hiyo
Kwa mnyama Simba kulingana na kile ambacho alichokifanya kaongeza alama kufikia mpaka alama 43, wakati kipindi hicho Zamalek ambaye alikuwa anashindana naye yeye kagota robo finali. Kwa hiyo ina maana hakuongeza nini?
alama yote.
Hakuongeza alama yoyote.
Kwa Simba akiingia hata finali kuna alama.
Ukiacha hivyo pia kuna RS Berkane ambaye sasa hivi kashafikisha alama 42.
Yeah.
RS Berkane ina maana kama atafanikiwa kuingia finali na kwenda kulichukua hili taji, ina maana Simba atafanya nini? Atashuka ranking. Kama Simba akuchukua hili taji na kufika kwenye hatua ya finali,
Atashuka mpaka nafasi ya 5.
atashuka mpaka nafasi ya 4, ya 5 Kwa sababu Simba alikuwa nafasi ya 6, si unakumbuka kabla ya hapo?
5. Nakumbuka.
Kwa kapanda nafasi hizi mbili. Na watu ambao walompisha hapa ni Wydad Casablanca pamoja na Zamalek. Wydad Casablanca hashiriki mashindano ya CAF Champions League wala mashindano ya CAF Confederation Cup.
Kwa watu muhesabiwi.
Hatuwezi kumhesabia. Ina maana anabaki na alama ambazo halizowahi kushiriki nazo tangu kipindi kile. Wakati Simba ametoka nandi kwenye hatua ya makundi, anaongeza alama, anakuja mpaka hatua ya robo finali, anaongeza alama mpaka hatua ya nusu finali, kaongeza alama. Akiingia tena na finali ataongeza alama. Huyu mtu unamkutaje?
Kumkuta inakuwa ngumu.
Simba ni role model wa vilabu vyote Tanzania.
Simba
Ni role model wa vilabu vyote Tanzania. Simba Sports Club ndio alianza kubeba haya maono ya kufanya vizuri kwenye haya mashindano ya CAF miaka kama 8 huko iliyopita. Wakati Mo Dewji anasema kwamba bwana, mimi nina ndoto za kuchukua ubingwa wa Afrika, kila mtu alimcheka, alimwona huyu tajiri, huyu vipi, huyu watu wengine tajiri wa mchongo huyu. Lakini leo mimi na wewe tukikaa tukiongea hapa, tuongee ukweli, Mo Dewji yale maono yake yanafanya kazi na kila mmoja anayafanyia kazi yale maono ya Mo Dewji.
Model.
Wakati anasema Simba Sports Club wanapaswa kuchukua ubingwa wa Afrika, ulikuwa ukiwatafuta kwenye ranking za CAF Simba ulikuwa huwaoni.
Yeah. Alikuwa hapo chini sana.
Sio vizuri? Ulikuwa huwaoni, yani ulikuwa hujua kwa wako nafasi ya ngapi. Lakini kadiri ya muda ulivyozidi kwenda, Simba wakatoka 20, mara wakaja 12, mara wakaja 10, 7. Consistency. Simba anashiriki mashindano ya CAF, robo finali, makundi. Watu wanaona kama anazingua hivi. Makundi, robo.
Watu wanamuona yuko pale pale.
Watu wanaona, yani ameendelea kuwa na consistency, anaongeza alama. Mo Dewji wakati anaanzisha hili swala la kwamba Simba atachukua ubingwa wa Afrika, Simba anapaswa kuleta ubingwa wa Afrika, watu walikuwa wanamuona kama chizi hivi.
Watu wengi walikuwa wanadhania ni ndoto.
Huyu anaongea vitu gani huyu? Huyu ndo wazimu nini huyu? Si mnaona vizuri?
Yeah.
Lakini leo hii yale maono ya Mo Dewji ndio kila mtu anayaishi.
Maono
Mo Dewji ni nani? Si mfadhili wa Simba
rais wa heshima.
na rais wa heshima na mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi ya Simba.
Yeah.
Kwa hiyo ina maana kama Mo Dewji asingekuwa na yale maono, ina maana mpaka leo watu wangekuwa kwenye giza kinene. Walikuwa hawana mpango wa kwenda kutoa ushindani kwenye mashindano ya klabu bingwa wala Confederation Cup. Sijui unanielewa vizuri?
Elewa vizuri.
Miaka 90 ya hivi vilabu vimeshindwa kutuletea hata ubingwa wa CAF Confederation Cup, wa CAF Champions League, wakati ASEC Mimosas. Sijui unaelewa vizuri eh? Na vilabu vingine vidogo tu ambavyo kwa umri waliokuwa nao Simba na Yanga walipaswa sisi kutuletea huu ubingwa hapa.
Wewe na vikombe
Wameshindwa kutuletea. Sijui unaelewa vizuri? Kwa kwangu mimi nafikiri Mo Dewji na Simba yale maono yao yamefanya vilabu vingi sana vimekomboka kifikra, ikiwemo Young Africans.
wenyewe walikuwa wamekomboka kupitia
Leo Yanga wanaweka userious kwenye mashindano ya CAF Champions League Confederation Cup, wanasajili, unaona kuna hizo purukushani za kufanya vizuri kwa sababu ya maono ya Mo Dewji na Simba Sports Club. At least kipindi kile alipokuwa Yusuf Manji ulikuwa unaona wanajipapato papato, lakini baada ya hapo tena wakaparanganyika, wakakata, kwa sababu hivi vilabu vimebebwa na mtazamo ya matajiri.
wakakata.
Bila hao matajiri mitazamo yao ni chali. Kwa hiyo hizi ranking ambazo unaziona Simba kufika namba 4 sio kwamba amebahatisha, ni mpango, yani ni mpango ambao ulitengenezwa, ramani ilichorwa mpaka kufikia hapa walipo.
Walistahili.
Simba wana deserve hii, Simba wana deserve respect. Watu wanapaswa kuwaheshimu, watu wanapaswa kumheshimu Mo Dewji, maono yake amefanya kazi. Sema ni kwa sababu sisi wa Tanzania hatupendi ile appreciation. Mashabiki wa Simba na Yanga kwa sababu wanavimbiana hawawezi kusema hili, lakini sisi wachambuzi, wanahabari tuna jukumu la kuliongelea hili kwamba bwana Mo Dewji maono yake Simba Sports Club mpaka kufika kwenye ranking ya kuwa namba 4 kwenye viwango vya CAF, they deserve respect
Lazima wapate heshima.
kabisa ya kipekee. Na Young Africans na mashabiki wa Young Africans inabidi wawaheshimu
Viongozi wa Simba Sport Club.
kabisa. Yani yale maono ya Mo Dewji ndio yanaishi sasa hivi Tanzania. Kaka, Simba ndo mfano wa kuigwa. Leo hivi viwanja pale vinajua kwa Mkapa hapatoki. Hiyo slogan ilitoka wapi?
Kwa Simba Sport Club.
Mnyama Simba kwenye mashindano ya CAF ni role model wa vilabu vyote Tanzania, na wanapaswa kuiga vitu vingi na userious ambao wamekuwa wakiufanya Simba, hata Azam FC. Huo ndio uhakika.
Mwalimu Fadlu Davids anapaswa kupongezwa kwa ile ambalo amelifanya, maanake amepita makocha wengi hapa kwa Simba Sport Club, ila hakuwahi kufanyikiwa hata mmoja kwenda nusu finali. Pengine Simba Sport Club kocha kijana inapaswa wamlinde kiasi gani?
Simba wanapaswa kumlinda Mwalimu Fadlu Davids. Kaka, Afrika Kusini imeanza kutuzalishia makocha ambao wana fikra tofauti kabisa na kile ambacho tulichokuwa tunakifikiria sisi huku Afrika Mashariki. Sisi unajua tulikuwa tushaanza kuiga ule utamaduni wa kaskazini kwa Waarabu, na ndio maana makocha wengi unaona watu wanaenda kuwachukua kule makocha wa Kiarabu kwa sababu Al Ahly wanapata mafanikio sana, Esperance de Tunis nini, hizi timu za kutoka Uarabuni Zamalek. Kwa hiyo akili yetu ikawa inawaza kule. Hata aina ya football tulikuwa tunacheza, unasikia watu wanakuambia ukienda ugenini lazima uzuie, upaki basi, uweze kupata. Brother, what for? Waangalie makocha sasa hivi wa Kiafrika Kusini. Mwangalie Rulani Mokwena, Pitso Mosimane alikuja kuwazindua watu. Kampa Al Ahly 5, watu Mamelodi wanamfunga Al Ahly 5. Kama kasimama, waende wanachukua ubingwa. Tena wao ubingwa wanacheza football ambayo inavutia ugenini, nyumbani.
Hamna sijui ukienda sijui uzuie sijui na nini. Hiyo mindset umeiondoa. Sio vizuri. Akaondoka Pitso, akaja Rulani Mokwena. Unaona watu waogopi. Pengine watu walikuwa wanawachukulia poa Simba baada ya kuona uwezo wa Mwalimu Fadlu Davids kwenye kikosi cha Raja Casablanca chini ya Joseph Zinnbauer. Wakaona inawezekana Simba wamebugi kumchukua Mwalimu Fadlu Davids.
Cha kawaida.
Yeah. Lakini level ya elimu ya walimu wengi ambao wapo Afrika Kusini ni kubwa. Kama Mwalimu Fadlu Davids ana uwezo wa kwenda kutoka nje na akaenda kusoma UEFA Pro License, hicho sio kitu cha kawaida. Simba akampa uhuru, akaja na benchi lake la ufundi. Iangalie Simba na ambavyo inavyocheza.
Imebadilika sana.
Kuna Uafrika Kusini fulani hivi ambao Simba wameuapply.
Kuna Waafrika
Kusini fulani hivi Simba ambao wameuapply. Shibobo fulani hivi unaiona. Muda mwingi wanataka kuutawala mpira wao. Yaani hawakupi nafasi wewe mpinzani uweze kukaa na mpira muda mrefu. Watataka wao zaidi ndio waweze kucontrol mchezo. Kuanzia nyumbani, kuanzia ugenini. Simba wamekuwa wakicheza kwenye mechi zote ambazo tumeziangalia hivi sasa. Muda mwingi hawataki kupaki basi. Hiyo ndio falsafa na ubora ambao walimu wa Afrika Kusini wameanza kutuletea kwenye mpira wetu wa Afrika. Waangalie Orlando Pirates. Nyumbani, ugenini wanacheza. Juzi hapa tumeona Stellenbosch kamtoa Zamalek, bingwa mtetezi. Nyumbani, ugenini anakiwasha.
wanafunguka.
Kama kuna kitu ambacho wanapaswa kukifanya Simba Sports Club, inaweza ikawa ni ngumu, lakini wanapaswa kufanya kwa hali na mali ni kumlinda kwa mikono miwili Mwalimu Fadlu Davids. Kwanza ni mwalimu ambaye ameweka historia ya kipekee kuipeleka Simba Sports Club kwenye hatua ya nusu fainali kwa mara ya kwanza kwenye mashindano ya CAF Confederation Cup. Tangu yalivyoitwa mashindano ya CAF Confederation Cup, Simba ndio anafika kwenye hatua ya nusu fainali. Yeye ndo kaweka historia hiyo. Achana kipindi sijui yalipounganishwa wale makombe mawili.
Kuna winners.
Sijui CAF Winners sijui ni hii sasa hivi ndio Simba amefika nusu fainali. Alofanya hivyo ni nani? Fadlu Davids. Kutoka wapi? Afrika Kusini. Bro, why usimpe hiyo respect? Why Simba wasimshikilie huyu mwalimu? Wamshikilie kwa mikono miwili. Angalia alivyojaribu kuchukua wachezaji ambao hata hawana muda mrefu. Wachezaji wapya kwenye kosti ya Simba, jaribu kutengeneza formation, structure. Ghafla watu Simba tunaiona imebadilika, imekuwa bora, namna ambavyo ameweza kupandisha viwango vya wachezaji. Mwangalie Jean Charles Ahoua anavyo manage Elie Mpanzu, Kibu Dennis Prosper, mnyonge mnyongeni yake yake mpeni. Fadlu Davids ni moja kati ya makocha bora ambao mimi kwangu mimi nafikiri nimeweza kuwashuhudia katika kizazi changu kwenye ligi ya Tanzania.
Hapo hapo Kabwe, umesema kuna kauli yako ulisema itaweza ikawa ngumu kwa Simba Sport Club kumlinda Mwalimu Fadlu Davids. Ugumu wake unatokea wapi?
Simba bado ni feeder club. Simba kuanzia wachezaji mpaka benchi la ufundi. Bado watu watakuja, watachukua watu pale. Hata huyo Elie Mpanzu unaweza ukashangaa miezi 6 hii aloaka, wakaja wakubwa, wakaweka mzigo. Simba hawana khiana kwenye hilo. Wanamwachia haya, mchukueni Mpanzu ondokeni naye. Kwa hiyo kama Mwalimu Fadlu Davids alikuwa anatakiwa hapa katikati, tunaona purukushani FAR Rabat walikuwa walifanya vurugu, walikuwa wanamtaka kwa sababu washawahi kuja kumchukua hapa Sven van der Broek hapa.
Walichafua
Wakapita naye, washindwa kumchukua Fadlu Davids. Kwa hiyo hilo ni jukumu ambalo Simba wanapaswa kuliangalia. Lazima watakuja kuwafanyia vurugu kwa Mwalimu Fadlu Davids. Na kwa sababu ni feeder club, watu wanaweka fedha nyingi, mtu anaweza kumchukua, labda yeye mwenyewe apende kama jinsi ambavyo alivyopenda hivi sasa. Akaona bwana, mimi ngoja niendelee na project yangu ya Simba kwa mapenzi yake. Lakini kwa maana ya kwamba eti wanamtaka wale mapapa manyangumi wanapita naye mapema sana.
mapapa wanatoka naye mapema. Hapo hapo Mwalimu Fadlu mara baada ya mchezo kutamatika dhidi ya MC dhidi ya Al Masry, Mwalimu Fadlu nilimnukuu anasema anahitaji namba 10 mzawa. Na mara baada ya mchezo jana kwa kuna Mzizima Dabi, Young Africans na Azam FC, Feisal Salum Feitoto, Azam wameshindwa kumtimizia mahitaji yake. Tugusie kwa Feisal Salum.
Azam anamuangusha sana Feisal Salum Feitoto Abdallah. Feisal Salum alifanya uamuzi mgumu sana kuondoka Young Africans. Uamuzi mgumu sana. Ni wachezaji wachache sana wanaweza kufanya vile. Simula vizuri eh? Of course walikuwa wanampa pesa nzuri sana, lakini uamuzi wa Feisal Salum kuondoka Yanga na kwenda Azam ulikuwa ni uamuzi mgumu sana. Kwa kitu pekee ambacho mimi nilichokiona, Azam FC ilipaswa Kumsaidia Feisal Salum kubeba yale maono ya kimapinduzi ambayo alikuwa anafikiria Feisal Salum Feitoto Abdallah kwamba anaweza akapata mafanikio hata nje ya Young Africans. Simula vizuri, hata nje ya Simba Sports Club. Nafikiri hili ni eneo ambalo walipaswa kumsaidia, ila Azam wameshindwa kumsaidia. Sasa nikiona hali hii ambavyo inavyoendelea na uwezo wa Feisal Salum Feitoto Abdallah Faila Sufi, Zanzibar Finest, Sukari, moja kati ya viungo bora kabisa kwenye ardhi hii ya Tanzania, naona kabisa muda wa kuendelea kubaki Azam FC unahesabika.
Kwa taarifa za chini ambazo nilikuwa nazifuatilia mpaka sasa hivi Azam FC wanamlazimisha kusaini ila bado hajasaini.
Kaka hawezi kusaini kwa mwenendo huu. Kama Azam FC msimu uliopita walishangilia kwenye nafasi ya pili, msimu huu tulitegemea wanaweza wakaja wakareact kwenye level ya nini ya ubingwa, lakini msimu huu unashangaa Azam FC badala ya kugombania ubingwa inawezekana wakarudi mpaka kwenye nafasi ya nne.
Msimu huu
Badala ya kugombania ubingwa, Azam wanarudi kwenye nafasi ya nne. Feisal Salum kaishapandisha thamani yake. Kaizer Chiefs walikuwa wanataka kumlipa zaidi ya milioni 50 Feisal Salum.
pesa sana.
Simba Sports Club walimwekea zaidi ya milioni 25. Simula vizuri. Hivyo ni vilabu ambavyo vinavyomtaka. Kwa hiyo akiangalia kuna klabu inaweza ikanipa mataji, inaweza ikatengeneza historia yangu nyingine nje ya Young Africans na watanilipa fedha nyingi. Why nisiondoke Azam FC na nisiongeze mkataba? Kwa hiyo hakuna cha kumzuia. Kwa hiyo Azam FC wameshindwa wenyewe kujisaidia kwa Feisal. Wameshindwa kumsaidia Feisal Salum kufanya mapinduzi ya kimawazo ili kupata angalau taji lolote ikiwemo hata Confederation Cup. Sasa Azam FC kama wanatolewa na Mbeya City,
CAF Confederation.
sio CAF, CRDB Confederation, kombe la TFF, wanatolewa na Mbeya City.
CRDB.
Hata huo moyo wa Feisal Salum kuendelea kuwepo Azam FC unaweza ukawepo.
Na ngumu.
Azam FC msimu wao waliuharibu baada ya kumfukuza Yusuf Dabo. Baada ya hapo Azam FC wamefail totally. Uongozi wa Azam FC unapaswa kuwajibika kwenye hilo.
Ndio nawafelisha.
Kwenye huu mwaka Azam FC uongozi wao umefeli, huo ndio uhalisia. Kwa hiyo walikuwa wanapaswa kumsaidia Feisal Salum, lakini kitu pekee ambacho ninachowasikitikia nafikiri ni is too late. Labda kwa msimu ujao, lakini kwa msimu huu naona is too late. Na Feisal Salum kwa jinsi ambavyo anavyoshawishiwa na Simba Sports Club, kwa jinsi ambavyo ushawishi ninavyouona ulivyokuwa na nguvu hivi sasa, tegemea lolote msimu ujao my brother.
Okay.
Nashukuru.